Ukikaa na mtu ambaye amekuzidi pesa, amekuzidi kiuchumi au maarifa, funga mdomo wako, msikilize asilimia 95, ongea asilimia 5 na uliza maswali tu. Shida iko pale ambapo umekaa na mtu mwenye pesa, mwenye mafanikio, alafu wewe unaanza kuwa mwongeaji sana kuliko yeye, halafu wakati mwingine unatamani uanze kumfundisha yeye, kwa anakuwa anakusikiliza tu na anajua unapokosea. Unapataje idea? Unapataje hekima? Unafanikiwaje kama unakuwa ni mlopokaji? Shut up your mouth, funga domo lako, kusanya idea kwa mtu aliyefanikiwa. Huwezi kujua kwamba ataongea kitu gani ambacho amekipitia katika uzoefu wake, alafu kikakusaidia wewe kuweza kufanikiwa. Ndio maana umepewa masikio mawili na mdomo mmoja. Funga mdomo wako, kaa kimya, uliza maswali ya msingi ili yule mtu afungue moyo wake kwako, akupe idea mbalimbali ambazo zitakusaidia kuweza kutimiza malengo yako.